Kwingineko, kinara wa ODM Raila Odinga hii leo alihudhuria sala za Krismasi katika kanisa la Anglican huko Bondo, kaunti ya Siaya. Odinga, ambaye alikuwa ameambatana na viongozi wengine, alifananisha sifa za Yesu Kristo na ahadi iliyopo kwenye Azimio la Umoja na kusema kuwa ndio mwelekeo pekee wa kisiasa utakaotoa mwongozo wa kuaminika kwa Wakenya. Kevin Ogutu na taarifa hii.
Ni katika kanisa la St. Peter's Anglican hapa Bondo, na baadhi ya waumini katika sala za Krismasi akiwa ni kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Japo alikwepa kuzungumzia siasa, Odinga aliwarai wa Kenya kuunga mkono vuguvugu la Azimio la Umoja na akaingiza maelezo ya Biblia kuhusu hoja yake.
Because he's talking about unity, he's talking about humility, he's talking about charity, he's talking about love, he's talking about bravery, and so on. All this put together. That is what Jesus actually exemplifies. And that is the basis of the principle that we are introducing, which we call Azimio la Umoja. Azimio la Umoja is aimed at uniting our people, bringing them together, irrespective of their socio-economic background, their ethnic background, their gender background, whether they're youth or old, whether they're disabled or people who are not disabled.
Na kwa baadhi ya viongozi waliokuwa wamefika hapa, walionyesha uaminifu wao kwa kiongozi wa ODM Raila Odinga, waliyemdhania kuwa anaweza kuwa mmiliki wa tano wa Ikulu baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka 2022.
The country was handed over to a more mature person, Mzee Kenyatta. Mzee Kenyatta handed over to a younger person, Daniel Arap Moi. Daniel Arap Moi handed over to an older person, Mwai Kibaki. Mwai Kibaki handed over to a younger person, Uhuru Kenyatta. And Uhuru Kenyatta is going to hand over to a more mature person, Raila Amolo Odinga.
Sisi tukiwa nyuma ya baba tumemshika mkono na tumesema ni baba, ni baba mpaka mwisho.
Na kwa nduguye Raila Oburu Oginga, uchaguzi wa mwaka huu utakuwa tofauti, japo hawatarajii kusaidiwa na serikali kuu katika uchaguzi wa mwaka ujao.
But this time, the state is not going to help us, but we are going to be peaceful. We don't sleep worried about being beaten by police and the police harassing our people when they are going to vote. I think that is important.
Kevin Ogutu, KTN News.
Na mtazamaji, kwenye kipindi hiki ambapo